Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA ilianzishwa kwa sheria ya Serikali Mtandao ya mwaka 2019 ili kurithi majukumu na afua za iliyokuwa Wakala ya Serikali Mtandao. Mamlaka ina jukumu la kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Na hadi kufikia sasa, Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imetimiza miaka 10, na katika kipindi chote hicho imefanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutengeneza mifumo ya TEHAMA kwa kushirikiana na taasisi nyingine za umma, kusimamia na kuendeleza miundombinu shirikishi kwa taasisi za umma. Katika miaka 10 ya utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao hapa nchini, Mamlaka ya Serikali Mtandao pamoja na mambo mengine pia imekuwa ikishirikiana kwa ukaribu na Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar eGAZ, ambapo kupitia ushirikiano huo manufaa lukuki yamepatikana. Mathalan, hivi sasa wananchi wanapata huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, ikiwa ni pamoja na kununua umeme, kulipia ankara za maji na huduma nyingine nyingi.
Katika kipindi cha miaka 10 tumeweza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya taasisi mbalimbali ziweze kufanya kazi pamoja kwenye swala la kutumia teknolojia. Pia tumeweza kuwa na mahusiano mazuri na taasisi za elimu ya juu za ndani na taasisi nyingine za nje ya nchi. Tuna mahusiano ya karibu sana na wenzetu wa e-government ya India na China, pia hata wenzetu wa Zanzibar tuko nao karibu sana.
Nichukue kwanza fursa hii kuwapongeza kwa dhati Mamlaka ya Serikali Mtandao Tanzania kwa kutimiza miaka 10. Na hili ni jambo kubwa kwa sababu ni juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kuanzia viongozi wa nyuma pia ambao waliona kwamba kuna haja ya serikali ya Tanzania kutumia TEHAMA katika kuendesha shughuli zake ili kuongeza ufanisi. Kwa hiyo sasa hivi imeshatimia miaka 10, tumeona juhudi zilianza miaka 10 iliyopita, lakini bado kwa awamu hizi za sasa hivi kwa upande wa Tanzania, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan anaweka mkazo mkubwa sana katika kuongeza wigo wa kutumia TEHAMA kwenye kuendesha shughuli za serikali. Lakini kwa upande wa Zanzibar pia tunaona Dr. Hussein Ali Mwinyi anasisitiza sana tutengeneze mifumo na kuendesha serikali kidijitali. Na kwenye hili imesaidia sasa kuweka mahusiano mazuri kati ya wakala wa serikali mtandao Zanzibar na mamlaka ya serikali mtandao kule, ili kuweza kuona ni jinsi gani watashirikiana kwenye kulifanikisha hili, yani azma za viongozi wetu wote wawili.
Jitihada zimefanyika kubwa na jitihada hizi zimeweza kuimarika zaidi hasa katika ushirikiano ambao umepatikana baina ya Wakala Serikali Mtandao na Mamlaka ya Serikali Mtandao ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulifikia pahala tukaona kwamba ili kuweza kuimarisha umuhimu na ushirikiano mkubwa zaidi baina ya taasisi zetu mbili hizi za e-government ya Zanzibar na ya Serikali ya Muungano wa Tanzania, tumeona kuna umuhimu wa kuwa na memorandum of understanding ili tuweze kuwa tunakwenda kwa haraka na ushirikiano unazidi kuimarika zaidi. Na matokeo yake yako matokeo mengi sana. Matokeo hayo yamepatikana katika uimarishaji wa mifumo, utengenezaji wa mifumo. Tunazungumzia katika kusaidiana kitaalamu, kushauriana na kupeana training baina ya wataalamu wetu.
Kwa kweli tunajihisi kwamba wao ni sehemu yetu sisi, kwa sababu tunapokuwa tunahitaji msaada wao wanakuwa wako willing kutupatia wakati wowote. Na katika kipindi hichi naweza kusema tumekuwa na mashirikiano ya karibu sana na Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar. Katika kipindi cha miaka 2 tumepiga hatua kubwa sana ambayo hapo nyuma miaka 5 toka ianzishwe hatukuwahi kufikia hatua hiyo. Hii ni kutokana na mashirikiano ya karibu ambayo tumekuwa tukiyapata. Wamekuwa wakitusaidia katika kupata kushare ule uzoefu wao na vijana wetu ambao Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar ina vijana wengi ambao Ndio kwanza wameajiriwa, wanatoka shule, sasa unakuta kwamba hawajawa na experience kubwa, lakini katika mashirikiano yetu tumeweza kujenga ule uzoefu kwa vijana wetu. Lakini pia sasa hivi tunajivunia kwamba tuna mifumo inakaribia 5 ambayo sasa hivi tunaitekeleza na imekuwa ikitusaidia sana.
Mamlaka ya Serikali Mtandao imeanza muda mrefu na imeshaanza kutengeneza mifumo mingi ambayo tayari inafanya kazi vizuri kule Tanzania bara. Kwa Zanzibar tumekuwa tukishirikiana kwa kuomba mifumo hiyo na kuanza kuitumia hapa Zanzibar.
Katika kipindi cha miaka 10 tumejenga mifumo shirikishi ili taasisi zote, iwe na uwezo wa kifedha, isiwe na uwezo wa kifedha, iweze kutumia hiyo huduma ya kidijitali.
Tuna mfumo ambao unaitwa Zan Malipo. Huu ni mfumo ambao uliazimwa kule, nafikiri unaitwa GEPG. Hapa tunauita Zan Malipo. Kwa hiyo umetoka kule, sasa hivi tunautumia. Lakini kuna mfumo wa MUSE kule ambao sasa hivi huku tunautumia kwenye masuala ya budgeting na expenditure. Una BAMAS unatumika nao. Tuko kwenye harakati za kuomba mfumo wa vibali, kuidhinisha vibali kwa ajili ya wanaosafiri kwenda nje, na wenyewe unarahisisha sana. Lakini kuna mifumo mingine mingi tu, kwa mfano mfumo wa e-office, kuna masuala haya ya emailing system, na yote hayo wanashirikiana. Hatutaishia hapo, tutaendelea kushirikiana kwenye mifumo mingine kwa sababu tumeona inaleta tija kubwa sana katika utendaji serikalini. Mnapokuwa mnaenda kidijitali, kwa kweli wakati mwingine hata sio lazima uwepo hapo ofisini, bado unaweza ukatekeleza jukumu ukiwa nje ya ofisi na mambo yakawa yanaenda, kuliko ile kutegemea kwamba lazima uwe ofisini ndio uweze kutekeleza majukumu. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunawapongeza kwa kweli wakala kwa kufanya kazi kubwa. Mbali ya kurahisisha utendaji ndani ya serikali, lakini pia umeokoa hela nyingi sana za serikali, kwa sababu mifumo ya namna hii huko mwanzo ilikuwa inanunuliwa kwa fedha nyingi. Sasa tunategemea wataalamu wa nje, watu wetu wanakuwa hawawezi kuiendesha ile mifumo kwa sababu wale wanaotuuzia na wenyewe wananyima, hawataki kutengeneza capacity kwa hofu kwamba baadaye tutaondoa ule utegemezi. Na ili tukaliona, kwa hiyo tukaanza kujenga uwezo wa watu wetu, na sasa hivi tuna wataalamu weledi sana kule kwenye mamlaka ya serikali mtandao. Tunafanya hivyo hivyo kwa huku kwa wakala wa serikali mtandao, ili sasa watu wetu wenyewe waweze kuwa wanatengeneza vitu ambavyo tutatumia ndani ya nchi, lakini pia tutaweza hata kuwauzia wengine huko nje.
Kuna masuala ya infrastructure, masuala ambayo ya kuhakikisha kwamba miundombinu iko katika hali ya kwanza imara, ambapo inamwezesha mtumiaji wa mifumo kuweza kupata huduma kwa urahisi na uharaka bila kusumbua. Lakini vile vile ipo katika hali ya usalama, kuhakikisha kwamba watendaji wetu wakati wote wanaimonitor ile mifumo kwamba iko katika hali ya usalama, hakuna mtu ambaye atakaenda kufanya utumiaji katika njia ambayo sio inavyotakiwa. Kwa hivyo ufanyaji wetu kazi huu umerahisisha, na sio hayo tu, isipokuwa ni kwamba tuna watendaji ambao tayari sasa hivi wameshakuwa very well trained, wako professional. Sasa hawa wanasaidia wengine katika kuhakikisha kwamba na wao vile vile wanakuwa imara, kwa sababu jitihada za kufanya mifumo, jitihada za kufanya usalama mifumo ni jitihada ambazo sio za masaa 7, ni masaa ya kuendelevu. Kwa hivyo lazima tuwe tuna resource nyingi, watu wengi ambao wanaweza kuzifanya hizi kazi na endelea vizuri.
Kwa haya maeneo yote hayo tumeweza kuyafanya kwa kipindi hiki cha miaka 10. Vyote vilikuwa ni matokeo ya kazi ya pamoja ambayo taasisi mbalimbali za umma zimeweza kushirikiana na sisi ili kuweza kupata hiyo mifumo iweze kutoa huduma na miundombinu ya pamoja iweze kutoa huduma na miongozo, sheria na miongozo na viwango, ili wote tuweze kuwa pamoja. Hata kubadilishana taarifa ni swala ambalo inabidi liwe linawezekana baada ya kuwa na miongozo na viwango vinavyofanana.
Ushirikiano huo wa eGA Bara na eGAZ umeleta matokeo chanya kutokana na kuwa hivi sasa utoaji na upatikanaji wa huduma kwa wananchi umerahisishwa.
Tunashukuru tumeenda vizuri, na kwa upande wetu imetupunguzia hata ile rundikano wa makaratasi, lakini pia imetupunguzia na ile eye to eye contact, maana yake mtu anapokuja mwenyewe tofauti na kwa sababu akija hapa mtu nani zako anamwambia hapana, sasa hivi kila kitu kwenye mfumo. Kwa hiyo wewe huna haja ya kuja Ofisini labda kuleta ombi lako kwa hard copy na nini na nini, kila kitu kinafanyika kwenye mfumo.
Yale ambayo yalionekana kama hayawezekani au yanaweza yakachukua mwaka au karne kufanyika, kwa ushirikiano wao e-government ya Zanzibar na ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameonyesha kupitia ushirikiano mambo hayo yanaweza yakakamilika ndani ya muda mfupi. Uwazi serikalini unaweza ukaongezeka na at the same time utendaji wa haki utabadilika katika watu wetu. Kwa hiyo ni kitu cha pekee na cha kuiga. Kwa hiyo umoja wetu ni nguvu yetu. Wao wameonyesha mfano katika ICT na wengine inabidi waoneshe mfano wa namna hiyo katika sekta zao.
Mfano, unapotaka kutuma sasa hivi taarifa kwenda Pemba imekuwa na urahisi zaidi kuliko ule utaratibu wa kizamani ambao kwa mfano unachukua document unapeleka airport, sometimes hizo ni document za kiserikali, lakini kwa kutumia mfumo huu tumekuwa tunaweza kuspeed up ile process yetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Katika kutumia hii mifumo kwa ujumla wake tumekuwa tunafaidika kwamba inaongeza ufanisi, lakini pia inaleta ile hata imani kwa wananchi. Kwa mfano kama unapozungumza swala la mapato, mara nyingi kumekuwa kuna ile uvujaji wa mapato ya serikali. Sasa serikali inapokuwa mapato yanavuja, hata wale walipaji kodi na wao wanakuwa hawana imani, wanasema kwa nini tulipe kodi wakati pesa yenyewe haingii kwenye serikali? Kwa hiyo hii mifumo inatusaidia kwanza kuenda katika mfumo wa kisasa, lakini kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi za serikali, hata ile kwenda na mabadiliko na ile mitazamo ya viongozi wetu wakuu wa nchi. Mfano kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, tumekuwa wakizungumzia zaidi. Kwa mfano tunapokuja kwenye utumishi wa umma, tuubadilishe utumishi wa umma uwe wa kisasa. Kwa hiyo katika kutekeleza hatua hizi inakuwa ni sehemu ya kutekeleza yale maagizo ya wakuu wa nchi, lakini pia na katika kutekeleza pia sera zetu, kwa sababu sasa hivi sera zetu zimekwenda zaidi kwamba sera za kitaifa zinazungumzia tunakwenda kwenye serikali mtandao, na hicho sisi ndicho tunakwenda, na ni matarajio yetu kwamba tutakuwa tuna mifumo zaidi.
Je, unafahamu kuwa unaweza kulipia na kupata huduma za serikali ukiwa mahali popote na kwa wakati wowote? Ndiyo, yaani ukiwa popote na wakati wowote unaweza kukamilisha huduma za serikali kidijitali kwa kubofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hapa unaweza kupata na kulipia huduma mbalimbali za serikali sawa na uhitaji wako. Okoa gharama na muda wako sasa kwa kulipia na kupata huduma za serikali kwa njia ya simu ya mkononi kwa kubofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Hii ndiyo serikali kidijitali. Na sasa wito unatolewa kwa wananchi na watumishi wa umma kuendelea kutumia TEHAMA kwa maendeleo ya uchumi wa kidijitali. Vile vile kwa mamlaka ya serikali mtandao na wakala wa serikali mtandao Zanzibar kukuza na kuendeleza ushirikiano uliopo.
Nachukua fursa hii kuwaambia wananchi kwamba wasiwe na hofu wala wasiwe na wasiwasi wowote kwenye mifumo ambayo inatumika serikalini. Serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Kwanza, ushirikiano wetu wa e-government ya Serikali ya Muungano wa Tanzania na e-government ya Zanzibar ni mkubwa sana, ni timu moja na inashirikiana katika hali ya juu sana kabisa. Na mashirikiano haya yapo katika utengenezaji wa mifumo na katika usimamizi wa mifumo na katika usalama wa mifumo. Kwa hivyo ni watoe wasiwasi kwamba timu yetu ni imara, timu yetu inajielewa, timu yetu ina training ya kutosha katika kufanya kazi katika serikali zetu hizi na kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa, na haturudi nyuma, tunasonga mbele.
Watumishi wote mfanye kazi kwa kutumia mifumo ambayo imeshawekwa, mjifunze. Lakini na viongozi nitoe wito na nyinyi muwe mstari wa mbele katika kutumia nyinyi, kwa sababu mnapofanya hivyo ndio mnakuwa mifano kwa watumishi wengine kufanya hivyo. Mambo ya TEHAMA ni muhimu sana, tunawapongeza mamlaka ya serikali mtandao, na tunawaambia kwamba wakala wa serikali mtandao na mamlaka ya serikali mtandao wafanye kazi kwa karibu sana ili kusaidia nchi yetu hii iende mbele zaidi kidijitali.
Tuko vizuri, lakini bado tunahitaji kufanya kazi ya ziada ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye masuala ya TEHAMA katika serikali nzima.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.